Aliyekataa Yanga Januari atua Simba Agasti. Simba imemtangaza rasmi mshambulizi mpya Mkameruni Lionel Christian Ateba. Sisi na kupatia takwimu sahihi za mchezaji huyu ambaye Januari almanusura aitumikie timu ya Yanga. Anatokea klabu ya USM Alger ya Algeria na hizi ndizo takwimu zake. USM Alger ameichezea Januari 31 mwaka 2024 mpaka Juni 14 mwaka 2024, miezi 6 tu, akicheza michezo 19 na kufunga goli 3 na asisti 8 katika mashindano matatu. Katika mechi nyingi ambazo amecheza kutumika kama mshambuliaji wa kati, bali ni kiungo kutokea pembeni, kwa lugha nyingine winga, kwani mshambuliaji wa kati alikuwa ni nyota kutoka Mali Kanu. Tusisahau hili, Algeria ni ligi ya kiwango cha juu, ni ya tatu kwa ubora barani Afrika na Tanzania ni ya sita kwa ubora barani Afrika. Msimu tu wa mwaka 2022-2023 walifanya maajabu ya kukusanya alama nyingi zaidi, alama 55 dhidi ya 52.5 za ligi ya Misri, baada ya USM Alger, Belouizdad na JS Kabylie kufanya maajabu katika mashindano ya Club Africa. Alikuanzia ni Cameroon msimu wa mwaka 2020-2021 ndipo alicheza ligi kuu akichezea timu ya Coton Sports. Pamoja na uwepo wa mshambulizi Atali Marou Saibou alicheza mechi 28 na kufunga bao 13. Akiwa kijana mdogo ndipo hapo wakaamini anaweza kuwa mshambulizi wa kati, kwani asili yake ni kiungo na winga. Akichezea timu ya PWB Bamenda msimu mwaka 2022-2023. Mafanikio yake alikuwa mmoja ya wafungaji bora watano wa ligi akifunga bao 9 akiwa na asisti nyingi, asisti 6. Aliingia pia tatu bora ya wachezaji bora wa ligi ma MVP akichuana na Che Malone Fondoh na Emmanuel Mahop. Katika FA alifunga bao 3, asisti 1 katika michezo 4. Alijiunga na klabu ya Dynamo Douala Novemba 2023 mpaka Januari mwaka 2024 akifunga bao 7, akasajiliwa na timu ya USM Alger. Maisha yake katika timu ya taifa ya Kamerun, kwa mara ya kwanza aliitwa mwezi Novemba mwaka 2023 katika kikosi cha timu ya taifa ya Kamerun kilichowachapa Mauritius goli 3-0. Wachezaji 7 ambao hawakucheza, yeye pia alikuwa mmoja wapo. Mechi ya kwanza kucheza alicheza dakika 1 tu ya kufuzu kombe dunia dhidi ya Libya tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2023. Baadaye akajumuisha kikosi cha Kameruni ambacho kilishiriki michuano ya AFCON nchini Ivory Coast mwaka huu, ijapokuwa hakupata nafasi ya kucheza hata mchezo mmoja. Yanga almanusura wa mnase. Yanga ndio wa kwanza kumuhitaji, walimtumia ofa akaikubali, lakini baadaye akapata ofa kubwa kutoka USM Alger baada ya kutoka AFCON, akaipiga chini ofa ya Yanga na Yanga ikaangukia kwa Joseph Guede. Ana kasi, anajua na uwezo mkubwa wa kuweza kukokota mpira, ingawa kweli anakiri alipata shida kufanya majukumu mama yanayokufungwa katika ligi ya Algeria. Ametua rasmi Simba, atatumikaje?